Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shakibu, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Video aliyoiposti Diamond Platnumz ambayo inamwonyesha yeye akiwa na mzazi mwenzake ambaye kwa sasa anamuita dada yake, haijaiacha salama ndoa ya Zari pamoja na Shakibu. Ndoa ya Zari pamoja na Shakibu haijaachwa salama na video ambayo Diamond Platnumz ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Shakibu alichokifanya, ameamua kufuta picha zote ambazo zinamhusu Zari the Boss Lady, au ameamua kufuta picha zote ambazo aliwahi kuziposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, picha zote za Zari the Boss Lady. Picha ambazo ameamua kuzibakiza ni picha zake yeye mwenyewe akiwa na rafiki zake, akiwa na jamaa zake, lakini picha ambazo zinamuhusu Zarina mke wake ameamua kuzifuta zote. Inasemekana chanzo cha kufuta picha hizo ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuposti video ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram akiwa na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Kama unavyoendelea kutazama, hizo ndo picha ambazo zimebaki kwenye ukurasa wa Shakibu, kama unavyoendelea kutazama hapo. Lakini kinachosemekana ni kwamba chanzo cha yote ni baada tu ya Diamond Platnumz kwenda South. Lakini Shakibu baada ya kufuta picha hizo alisindikiza na moja kati ya ujumbe ambao umepelekea mashabiki mbalimbali kudai ya kwamba kuna mambo mazito ambayo Shakibu yalikuwa yanamkuta kwa Zari the Boss Lady. Matukio mbalimbali yalikuwa yanamkuta Shakibu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Shakibu yeye alikuja akaandika moja ya ujumbe huu hapa baada tu ya kufuta picha za Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Andika hivi: may people with pure tensions find people with pure tensions, watu wenye nia safi wapate watu wenye nia safi, watu wenye nia safi ndio wapate watu wenye nia safi. Kwa hiyo ukiwa na nia safi afu ukapata mtu mwenye nia ambayo sio safi, mambo hayaendi, hayawezi kwenda sawa. Kwa hiyo Shakibu yeye alikuwa na nia safi kabisa kwa hiki alichokiandika hapa. Yeye alikuwa na nia safi kabisa kuwa na Zari the Boss Lady, lakini Zarina yeye hakuwa na nia safi kuwa na Shakibu kwa hiki ambacho Shakibu ameamua kukiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video ya Diamond Platnumz imeamua kuisambaratisha ndoa hii kwa kile ambacho ameamua kukiandika Shakibu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ukipita pale lazima utakutana na ujumbe huo, lakini ukifuatilia picha zote za Zarina hazipo kwenye ukurasa huu wa Shakibu. Lakini baadhi ya mashabiki na wao pia wameamua kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye ndoa hii, ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Huyu hapa yeye akaandika maoni yake akasema kwamba ila hii ni dharau kiwango cha lami. Hii ni dharau kiwango cha lami. Hata kama ana pesa, ifike hatua Zari amheshimu huyu dogo. Hata kama ana pesa, ifike hatua Zari the Boss Lady amheshimu mume wake Shakibu. Hii ni dharau kiwango cha lami. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazidi kwa drama na yeye, kwani hajui kama Diamond Platnumz ni baba watoto, so hata iweje wataonana tu hapo wanatembea. Haya, wakilala nyumba moja je? Hapo tu wanatembea, dogo amepaniki kiasi hicho. Je, wakilala nyumba moja si atajiua? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha usenge wako hapa, kenge wewe, pumbavu kabisa. Sasa unatetea upumbavu, ndio maana watu wanaogopaga wanawake wenye watoto. Paka shumi mkubwa wewe, unatetea nini? Ndio maana watu ukimwambia una mtoto na mtu fulani anaweza kukuacha kisa hicho kwa sababu ya haya mambo.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unayemtukana nani unamfahamu? Basi kama imekuuma nenda ukamfute machozi. Kamfute machozi basi na uende ukamtetea. Akaweka emoji za kucheka. By the way, sikuongeleshi wewe, sijui usiingilie mada isiyokuhusu. Hii haikuhusu kabisa ndugu yangu, maana wewe amekukuta. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba anashindwa kujikaza kama Zuchu. Wow. Kashindwa kujikaza kama Zuchu. Zuchu ana moyo wa chuma wewe. Shakibu moyo wake ni wa nyama kama wa kwangu. Kashindwa kabisa kuvumilia, ameamua atoe la rohoni bana, liwalo na liwe. Kama mimi bado ni maskini, yeye ana pesa, basi abaki na wenye pesa, mimi mwenye mapenzi ya dhati, acha nikamtafute mwenye mapenzi ya dhati mwenzangu, tujenge familia. Nafikiria hapa sasa Shakibu ni ule wakati wa kwanza kuikumbuka familia yake, ni ule wakati ambao ataanza kumkumbuka mama watoto wake kwa wakati kama huu hapa. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.